Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada SHILOLE pamoja na mume wake. SHILOLE bwana, kupitia akaunti yake ya Snapchat huko ameweza kuposti hapa video ambayo alikuwa akizungumza pamoja na mume wake, na mume wake bwana alikuwa akimuuliza kwamba bwana, vipi kama ikitokea leo nimekufa, leo nimefariki, nimetoka duniani, umebaki peke yako hapa duniani, je, utakaa kwa kipindi gani? Utakaa muda gani ndipo ambapo utaolewa tena, ndipo ambapo utachukua maamuzi ya kuolewa tena? Na SHILOLE bwana akawa amekaa akajifikiria, akasema kwamba kwa nini kwanza unajifikiria, unajitabiria mambo ya hivyo mabaya mabaya. Akasema mwanaume akasema wewe nijibu tu, utakaa muda gani ndipo utaolewa tena, kwa sababu kifo kipo kwa binadamu wote. Tunajifanyaga tu nini na nini, tunaogopa, lakini kifo kipo kwa binadamu wote. Sasa SHILOLE akasema yeye bwana, ikitokea mume wake kafa hawezi kuolewa tena. Atabaki tu kwa mjane kwa jinsi ambavyo anampenda mume wake, hadhani kama atapata pacha wake. SHILOLE anasema hata kama huyu mwanaume haipo duniani, basi anataka mwanaume ambaye atakuwa kama Romy. Unaona bwana, atakuwa kama Romy, wataishi, watafanyaje, yani kila kitu ambacho alikuwa anakifanya Romy, SHILOLE anawish kupata mwanaume kama yule. Sasa anadhama anasema kwamba hawezi kupata kama yeye, kwa maana yake atabaki tu kuwa mjane mpaka siku naye Mungu atakapomchukua. Romy akakataa akasema sio kweli. Ake bwana nyie mnasemaga tu hivyo lakini sio kweli. Yaani nyie ndo nikifa tu pale pale muda hata utapita sana utakuwa umeshaolewa. Nadhani tuangalie hapo jamani video alafu tusome maoni ya watu hapa wanasema nini.
Hivi nikiondoka kwenye hii dunia utakaa muda gani ndo utaolewa tena?
Uondoke uende?
Sikufariki, si binadamu sisi tunakufa.
Ah, sasa ndio mpaka ufariki sasa mume wangu. Kwani ndio sasa hivi? Mbona kama unataka kutabiri vitu vya ajabu yani?
No, yani najaribu kuuliza tu kwamba una uwezo kukaa muda gani ndo utaolewa tena. Au ile buba tu.
Kwa kweli niwe mkweli, kwa jinsi ninavyokupenda sitaolewa tena, nitabaki tu mjane ambaye nimekuwa kama nitakuwa mjane tu forever baby, sitaweza kufungu yani pacha wako hata kuwa amepatikana.
Hizo ni story.
I swear. Kama uamini kufa sasa hivi.
All right, I'm dead.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba anasemaje, anasema kwamba ndo vionjo vya mapenzi lakini kwani ni kweli hataolewa tena au mlitaka mwambie nini? Naona bwana. Kwa hivyo ndo vionjo vya mapenzi, lakini sio kweli kwamba SHILOLE hataolewa tena endapo mume wake akifa. Mwingine pia akaja akasema kwamba labda sio SHILOLE huyu ambaye namfahamu mimi. Kwa sababu kwamba tena anaenda kutafuta ndugu aliyemzidi Romy 3D. Huyu mwingine kwamba tena anaenda kutafuta mdogo aliyemzidi Romy 3D. Akaja akasema jamani, uongo huo. Kwa sababu kwamba ila huo ni uongo. Kwa sababu kwamba we thubutu. Anasema hilo ni kwa wale tu. Kwamba hiyo ni kwa leo tu, okay. Mwingine akaja akasema vina muda. Kwa sababu kwamba watu sio wajinga bwana. Akaja akasema kwamba afe aone kabla kaburi haijaota hata majani, wanaume washaanza kujizagamulia. Anasema oho, viumbe hawa waache tu kama walivyo. Kwamba kaburi hata halijaanza kuota manyasi, tayari huku wanaume washaanza kujizagamulia. Mwingine pia akaja akasema kwamba naomba mnitunzie hii clip, Disemba hawatoboi hawa viumbe. Naombeni jamani mnitunzie hii clip kwa sababu Disemba hawatoboi hawa viumbe. Kwa sababu kwamba kamati ya roho mbaya tunzeni hii video please. Okay, watu neti kamati ya roho mbaya tunzeni hii video please. Video watunze ya nini tena jamani? Kamati ya roho mbaya mnatunza video ya nini? Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba Yani ako kajamaa kalikokumbatiwa kama bibi na mjukuu. Mwingine pia akaja akasema kwamba vina muda, kwa hiyo wanaume ndo tunaanzaga kufa, au sio? Ya, inavyosemekana mwanaume ana maisha madogo kuliko, ana maisha mafupi kuliko mwanamke, au sio? Kwa sababu mwanamke kibiolojia wanakambia mwanamke ana nini? Ana zile fat au ana zile fat party nyingi katika mwili wake. Sehemu ambazo zina mafutafuta na zile bwana waga zinasaidia yeye kuwa na umri mrefu. Sehemu kama hipsi, matiti, nini, makalio makubwa zinasaidia kidogo kurefusha lifespan yao. So ndio maana huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo sisi wanaume ndo waga tunaanza kufa. Ya, hiyo iko hivyo. Ndio maana kwenye miji mingi unakuta kuna mabibi lakini mababu unakuta tayari washatangulia mbele za haki, kitu wanabaki mabibi. Mwingine akaja akasema kwamba hata kanisani watu wanakula kiapo ila kichwani kila mmoja na lake. Na hata kanisani watu wanakula viapo lakini kichwani. Huyu akaja akasema wanawake wengi wanajuaga mme ndo atatangulia kufa. Huyu akaja akasema maneno yanaumba, Allah awape umri mrefu na mzidi kupendana. Kwa saa kwamba huo ni uongo bwana, hakuna. Kwa saa kwamba huo ni uongo. Kwa saa kwamba Shilole, mimi nakuja Bongo next week, then nitakukumbusha haya maneno yako. Kwa saa kwamba huo ni uongo, hakuna. Mwingine akaja akasema ng'ombe kabisa hawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba wapi, nani kasema pumbavu kabisa isee, hatari Shilole. Akaja akasema kwamba tunaomba jamani, mwisevu hii post. Watu wanaomba hiyo post iseviwe kwa sababu itatumika kwa matumizi ya kesho na kesho kutwa. Watu watakumbushia kwamba bwana mliwahi kusema hiki, wananchi watakumbusha. Kama ambavyo ilivyokuwa kwa watu wengine wakiachana, basi yanaanza kufukuliwa makaburi kwamba bwana kiko wapi, kiko wapi, kiko wapi, mlisema nini, mlisema hiki, mlisema kile, au sio? Ni baadhi ya maoni ya watu walioweza kudondosha hapa baada ya Shilole kuwa amesema hivyo. Wewe sijui una maoni gani, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.